Wazazi na walimu wameshauriwa kutokuwakemea watoto au wakati mwingine kuwaachisha shule wanapokuwa na changamoto ya kujifunza yaani dyslexia, na badala yake wanachotakiwa ni kuwafanyia watoto hao tathmini ili kubaini tatizo husika sambamba na kubadili namna ya kuwafundisha. Ushauri huo umetolewa na Kaimu Mganga Mkuu wa Mkoa wa Arusha, Dr. Edna Ntulwe katika hafla iliyokutanisha wazazi, walimu na walezi ya kukuza uelewa juu ya changamoto hiyo inayokabili baadhi ya watoto, ambapo ameeleza kuwa tatizo hilo linawafanya watoto washindwe kusoma, kuandika na kuhesabu sawa na watoto wengine wa rika lao.
Dyslexia ni changamoto ambayo mtoto mdogo anazaliwa nayo, na hii inafanya ana present, yani akienda shuleni, akianza masomo, ni wale watoto ambao wanashindwa kujua kuandika, kuhesabu na kusoma. Utakuta mtoto ana umri wa miaka 7 sawa sawa na mwenzake, mwenzake ameshaenda anaweza kusoma au kuhesabu hata mpaka 5, yeye anakuwa hana uwezo wa kuweza kufanya hivyo. Lakini tatizo hili linapata baadhi ya watoto na mtoto anazaliwa nalo. Ni tatizo sio kubwa kusema kwamba haliwezi kurekebishwa, linawezekana, lakini bahati mbaya katika familia bado hatujalijua vizuri, mashuleni walimu hawajajua tatizo la dyslexia, lakini hata jamii kwa ujumla. Kwa hivyo wale watoto ambao wana changamoto hizi utakuta tunawagombeza, tunawapa adhabu, kwa nini huelewi, kwa nini unakuwa mtu wa mwisho darasani? Sasa vile tunavyozidi kuwakemea tunazidi kuwaharibu. Kwa hivyo natamani yani kuwe na elimu. Kwanza kabisa mzazi akishapata mtoto wake kama huyo, yeye mzazi awe mwalimu wa kwanza, aelewe mtoto ni wa aina gani. Na mtoto wa aina gani? Mtoto wangu haelewi kwa upesi, nimchukulieje? Lakini ninapompeleka shuleni sasa, hata tuwe na walimu ambao wameshafundishwa matatizo ya dyslexia, ili wapate mtoto wa namna hiyo, wajue mtoto huyu anahitaji muda kumfundisha ili awe sawa na wenzake. Usimchanganye kwenye darasa la wale ambao tunasema wanaweza kuelewa kwa upesi zaidi. Yeye hatakiwi kukemewa sana, anatakiwa apewe muda, afundishwe kwa taratibu, aelewe. Lakini kitu kikubwa, tusiwanyanyapae, tuwapende watoto. Kwa sababu watoto wote wenye dyslexia wanachelewa kuelewa, lakini watoto wao wengi wana akili sana. Kwa hivyo wanakuwa na vipaji na vitu vingine. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi mzazi, walimu na jamii kwa ujumla tuweze kusoma vipaji vya hawa watoto wetu ili tuweze kuwasaidia kuwaweka kwenye mwelekeo wa kile kitu ambacho anakiweza zaidi. Kuna haja ya kuandaa magrupu mawili. Kwanza kabisa kitengo cha elimu, kuwe na walimu maalum ambao watakuwa wanafundisha hawa watoto. Lakini pia katika idara ya afya kuwe pia kuna madaktari ambao tokea watoto wakiwa wadogo waweze kuwajua, waweze kuwasaidia wazazi ili wajue watapelekwa kwenye shule zipi, ili tuweze kuwasaidia watoto wapate elimu kutokana na vipaji walivyokuwa navyo. Tusiwafiche watoto, tusione aibu kwa sababu watoto wana hayo matatizo kuwa wako wanachelewa kuelewa, na wala tusiwe na imani kama labda amelogwa, labda ni ushirikina wa aina yoyote. Hayo ni matatizo yapo, lakini yanaweza kurekebishwa.
Kwa upande wake, mwanzilishi wa taasisi inayokuza uelewa juu ya dyslexia hapa nchini, Gaudensia Ayoti, amesema wazazi wengi hawafahamu kama watoto wao wanakabiliwa na tatizo hilo, zaidi ya kuona ni watoto wenye vichwa vigumu, yani slow learners.
Dyslexia ni neno la Kiingereza, ila kwa lugha yetu ya Kiswahili bado ni dyslexia. Unaweka K badala ya X. Kimsingi ni watoto huku kwetu watu wengi wanawaita slow learner, kitu ambacho sio kweli, kwa sababu sio slow learner, ni kwamba wanajifunza kwa mfumo tofauti. Na huku kwetu tunapendelea sana kutumia slow learner, lakini sio sawa. Tunahitaji kugundua vipaji vyao na kugundua vipaji, tuwasaidie vipi kuendeleza vile vipaji. Ni wale watoto ambao wanapata changamoto darasani, mashule mengine wanawatenga, wanawanyanyapaa. Lakini ni watoto tu wana intelligence kubwa. Sema ni mfumo wao wa kujifunza ndio unaotofautiana na wengine. Sasa mbinu za kutumia kwa watoto hawa, wanahitaji kufanyiwa tathmini. Mtoto akishafanyiwa tathmini, anajulikana kwamba changamoto yake ni hipi. Wanatengenezewa Programu zao maalum za kuwafundisha. Kama mtoto anachukua muda mrefu kuinterpret, anahitaji kuongezewa tu muda katika mtihani wake na ameshapewa haki sawa na wengine. Kama mtoto anashindwa kuandika, mwalimu ukimtolea fotokopi zile notes tayari umeshamsaidia. Ni mbinu kama hizo za kawaida za kumpenda mtoto, kumsifia kwa kile anachokiweza, ndizo zimegundulika kwamba zinawasaidia sana na wanapata nao moyo wa kuendelea kupambana. Ninaitwa Gaudence Ayoti, ni mwanzilishi wa Dyslexia Tanzania. Dyslexia ni changamoto inayowakumba watu 20% ulimwenguni kote. Kwa hivyo ni kama ukiwa kati ya watu watano, mmoja anakuwa na hiyo changamoto. Hizi ni takwimu za ulimwengu. Huku kwetu Tanzania hatujafanya hizi takwimu, lakini kwa sababu sisi pia tuko ulimwenguni, tunaamini kwamba asilimia ya watu 20 watakuwa wana hii changamoto, na hii ni asilimia kubwa. Kwa nini Dyslexia Tanzania? Mimi ni mama wa mtoto ambaye ana dyslexia, na ilinichukua miaka 7 kugundua kwamba mtoto wangu ana dyslexia. Nilihangaika sana, nikawa na maisha magumu, nikawa na msongo wa mawazo, afya yangu ya akili ikawa ni kama inayumba. Nilipogundua kwamba ana dyslexia, nikasema kwa nini mama mwenzangu na yeye ahangaike kama nilivyohangaika? Nikaamua kuanzisha hii taasisi ya Dyslexia Tanzania ili kukuza uelewa. Nisambaze uelewa kwamba dyslexia jamani ni kipaji, kwa sababu watu wengi duniani wamefanikiwa hata kama wana dyslexia. Mmoja wao ni kama Richard Branson, ana kampuni zaidi ya 400. Mwingine ni Steve Jobs, mwanzilishi wa iPhone. Sasa hivi hadi tuna iPhone 15 kwa sababu wana vipaji maalum. Sema huku kwetu hatujagundua kwamba ni kitu gani. Tunaona kwamba mtoto wangu ni kama amerogwa, kwa nini simuelewi? Akiwa darasani anapata shida hizi, akiwa anafundishwa anakuwa na hizi shida. Kwa hivyo sisi Dyslexia Tanzania kimsingi tunakuza uelewa. Tunasema kwamba dyslexia ni kipaji, tuwasaidie hawa watu na wao wafanikiwe maishani kama vile wengine wamefanikiwa duniani, kama Muhammad Ali ni mwingine naye, Albert Einstein ni mwingine naye alikuwa na dyslexia na amefanikiwa sana. Aliyegundua hii balbu ya umeme, Edison, Thomas Edison, naye alikuwa na dyslexia. Alijaribu mara nyingi, lakini waona sasa wamefanya kutufanyia mambo mazuri ulimwenguni, tunaishi vizuri kwa sababu ya vipaji vyao. Asante sana, tusaidiane, tuungane mikono katika kukuza huu uelewa kwamba dyslexia ni kipaji. Leo tumekutana hapa Goldcrest Hotel kama wadau wote ambao tumewaalika hapa. Ni njia moja ya kukuza uelewa kuhusu dyslexia. Tangu tufungue hii taasisi yetu hatujakuwa na ile uzinduzi. Huu ndio kama uzinduzi na ni njia moja ya kukuza uelewa, pia kutafuta hela za kuendeleza ndoto yetu ya kukuza uelewa kuhusu dyslexia. Kwa hiyo tumekutana wengi hapa Goldcrest Hotel, watu wamekuja kwa wingi wao, tuko zaidi ya watu 80 hapa. Tumekuja kukuza uelewa kupitia njia hii. Tumealika wadau mbalimbali ili tumekuwa na masomo mengi kuhusu dyslexia. Wazazi tumealika wadau kama wazazi ambao wana watoto ambao wana hii changamoto ya dyslexia. Tumealika watu mbalimbali ambao wana dyslexia huku Tanzania na wamefanikiwa sana. Tumekuwa na mmoja wao Zamina hapa, amekuwa ni mtu ana therapy clinic yake, ni mtu amesoma na yeye lakini ana dyslexia. Tumekuwa naye Rahma Amer ambaye ni facilitator wa Davis, naye amepresent kitabu chake cha kipaji cha dyslexia. Kwa hivyo tumekuwa kimsingi na wataalamu wengi na watu mbalimbali ambao wameathirika na hii changamoto ya dyslexia. Watoto wanakuwa na changamoto katika kusoma, kuandika na kuzungumza, zile ara tatu. Pia hesabu, wanapata changamoto kufanya mahesabu, kusoma, kuandika, pia na kuzungumza. Ndio changamoto zinazojitokeza katika elimu yao. Sasa inawawia ngumu kuendelea kujifunza kwa huu mfumo wa kawaida, ila ukigundua mfumo wao wa kufundishwa hawapati shida na wao wanaelewa tu kama wengine, maana ni watu werevu sana.
Tunapofika leo siku ya kilele ya kukuza uelewa kuhusu dyslexia, tunathibitisha upendo wetu kwa kusaidia watu wenye dyslexia katika taifa letu. Tunatambua kuwa wana uwezo mkubwa wa kutatua matatizo na ubunifu na wenye azma. Zaidi ya 50% ya watu wanaofanya kazi kitengo cha sayansi na teknolojia ya anga za juu kule Marekani katika shirika la NASA Ni watu wenye kipaji cha dyslexia. Ni wakati sahihi sasa tunapaswa kuwatumia watu hawa kwa kupaza sana sauti zetu ili kwamba waweze kupata elimu inayostahili, waweze kuliinua taifa letu kwa namna ya pekee sana kwa vipaji ambavyo wamepatiwa. Ongeza uelewa kuhusu dyslexia. Tutaacha kuwanyanyapaa na kuwaita majina mabaya yasiyofaa kama vile wajinga, wasiojua kusoma au wanaoelewa mambo kwa taratibu sana. Ni jukumu letu kuhakikisha watu wenye dyslexia wanapata msaada wa elimu na kihisia wanaostahili.
Naye mwanafalsafa na daktari wa afya ya akili wamesema walimu wanapaswa kufundisha kutokana na uelewa wa mtoto mmoja mmoja na si kwa makundi, huku msisitizo wa wazazi ukiwa ni kuhudhuria kliniki ili kubaini tatizo hilo mapema.
Naitwa Profesa Raymond Mosha na nimepata bahati ya kufundisha falsafa na maadili katika vyuo tofauti Marekani na Tanzania, Kenya na Finland. Na somo langu hasa ni la falsafa na maadili. Na katika kujifunza falsafa tunajifunza kwamba kila mtu ana kipaji na watoto wote wana vipaji. Na ni kwamba ni tofauti kati ya mwanafunzi mmoja na mwanafunzi mwingine. Wengine anaweza kuchukua nusu saa akaelewa jambo fulani, mwingine anachukua saa nzima anaelewa kitu kile tena vizuri sana. Kwa hivyo ni jukumu la mwalimu kumsaidia mwanafunzi kujifunza katika kasi yake yeye mwanafunzi, sio kasi ya mwalimu. Mara nyingi tunataka mwalimu aseme kwa dakika 10 na waeleza, lakini hiyo kasi ya mwalimu sio kasi ya kila mwanafunzi. Kila mwanafunzi ana kasi yake ya kujifunza, kama vile watu ni tofauti, sura zetu ni tofauti, labda mapacha wanafanana sana, lakini sisi wote ni tofauti. Wengine warefu, wafupi, wembamba na kadhalika. Akili zetu ziko hivyo hivyo pia. Tuna tofauti ya kuelewa mambo, ya kujifunza mambo, lakini wote tuna uwezo wa kuelewa na wote tuna vipaji. Sasa ni kazi ya mwalimu aendane na kasi ya mwanafunzi. Ndio maana nitoe mfano kwamba nchi katika Finland, mwalimu anapotengeneza taratibu za masomo, anatengeneza taratibu ya masomo kufuatana na kila mwanafunzi. Hivyo kwamba anajua mwanafunzi huyu anahitaji nusu saa zaidi, huyu anachukua saa nzima, lakini mwisho wa siku wote wanaelewa vizuri sana na wote wanakuwa wataalam. Kwa hivyo neno langu ni hivi, kila mwanafunzi ni mtaalam katika jambo fulani. Every student is a genius in something.
Kwa majina anaitwa Pasco Daniel Kahilya, daktari wa binadamu, daktari wa afya akili, napatikana hapa Arusha. Siku ya leo tumekuwepo na kipindi maalum, tumekuwa na tukio ambalo ni kilele cha maadhimisho ya kuelimisha jamii, kuelimisha umma kuhusiana na mambo ya dyslexia. Kosa Kiswahili chake dyslexia. Na dyslexia si tunaita ni ugumu wa kufahamu na kujifunza na kuelewa mambo, learning disabilities. Inapata sana watoto, tunaziweka katika kundi ambalo tunaita ni childhood and adolescent disorder, ambapo mara nyingi inawatokea kwa watoto, anakuwa ni mgumu sana kuweza kufahamu vitu, inawezekana ikawa ni mambo ya hesabu, inawezekana katika kujifunza kusoma, kwa hiyo kuna uchelewaji wa mambo. Mara nyingi tunasema watoto kama hawa wana akili, tunasema wako very intelligent. Sema tu wana utofauti katika kufahamu na kujifunza vitu kama watu wengine au watoto wengine katika umri wao. Na nafahamu kwa wazazi wengi imekuwa ni changamoto kuweza kuwalea watoto wenye changamoto kama hizi, na imekuwa ikiwafanya wao kuchelewa kuwaleta kwa ajili ya tiba, lakini pia kuwafanya wanakosa fursa zingine ambazo watoto wengine wanazipata ambao wanakuwa wanalelewa katika mazingira mazuri. Sasa sababu zinaweza zisiwe moja au mbili, lakini mpaka sasa hivi sababu hasa haifahamiki sana, lakini inahusishwa na mambo kadha wa kadha, labda huenda toka mimba ilipoingia, kipindi chote kile cha mimba kati inatunzwa, ba kipindi chote kile cha mtu ambacho anakuwa amekwisha kuzaliwa miezi kadhaa, hata angalau mpaka mwaka mmoja hapo. Na ndio maana mara nyingi tunahamasisha Wakina mama wajitahidi sana kupeleka watoto wao kliniki, wakina baba wajitahidi sana kushiriki katika mambo ya kliniki ya wake zao. Katika kipindi chote hicho kuna mambo mengi yanaweza kanabainika hapo, na isiwe tu ile kwenda kupimana kliniki kwa ajili ya uzito tu au labda mtoto alipata homa, lakini peleka mtoto wako kliniki ili kuweza kuangaliwa maendeleo yake yakoje. Maendeleo ya mtoto tunayapima katika vitu vingi, na sio tu swala la kuangalia tu uzito na kama hana homa yoyote nyingine. Mambo kama haya pia dyslexia tunaweza tukayaangalia. Hoja kubwa mara nyingi ambayo tunaisema kwa wazazi na walezi ni kwamba wajitahidi kuwa na subira. Malezi yanahitaji subira sana. Hawa watoto kwa sababu wao wako tofauti katika kufahamu vitu na kuvibeba kama wengine, wanahitaji subira hali ya juu unavyoongea nao. Na mara nyingi tunasema kwa kuwa watoto wanajifunza vitu, lazima uwe na maneno machache ya kuelekeza na akuelewe. Usijieleze jambo kwa mtoto kama unaongea na mtu mzima, utamchanganya. Na mara nyingi ikiwezekana usiwe mtu wa maneno mengi sana, kuwa mtu wa matendo zaidi ili azidi kukuelewa taratibu. Na baada ya muda atakaa sawa sawa. Mpe muda wake, mtie moyo na muhusishe kwenye mambo kadha wa kadha kwenye jamii, na fuatilia mara nyingi maendeleo yake pamoja na wenzake ili kuweza kujua anapitia magumu yapi na uweze kushiriki katika sehemu ya kuweza kumsaidia. Kinyume na hapo, utaona kwamba utamuingiza kwenye tatizo, utamfanya kwamba ajione kwamba anachelewa kufahamu vitu, utamfanya kwamba ajione naye ni mzito, na jamii mwisho itachukulia kwamba huyu hawezi kufanya chochote. Lakini kutokana na uelewa ambao tumepeana karibu mwezi mzima na ambao tutazidi kupeana zaidi kuhusu dyslexia, ni kwamba hawa watu wana akili kama watu wengine, lakini wanahitaji muda zaidi wa kuweza kujifunza zaidi, kwa sababu namna yao iko tofauti ya uelewa kama watu wengine. Kwa tuseme hili ni tatizo, tunasema ni uelewa wa tofauti na wengine jinsi ambavyo wanakuwa wanaelewa.